Diamond Platnumz mchana huu amekwenda nyumbani kwa Jux na anasema amekwenda huko kwa ajili ya after party. Party ya nini? Kama mfuatilia vizuri leo hii majira ya asubuhi, Diamond, Mbosso pamoja na timu yake ya WCB walikwenda kule Coco Beach. Kuna sehemu inaitwa Wavuvi Camp. Hii ni sehemu ambayo imefunguliwa ikiwa ni kama tawi lingine la Samaki Samaki. Unafahamu Samaki Samaki iko Mlimani City, wako Masaki pia, lakini pia kuna hili tawi lao lingine ambalo liko huko Coco Beach linaitwa Wavuvi Camp. So walikwenda huko kwa ajili ya kupati, wameenjoy na nini, na baada ya hapo sasa wanasema after party inafanyika kwa Juma Jux, nyumbani kwa Jux. Kwa hiyo nitakuachia video hii uangalie namna ambavyo Diamond ameingia humo ndani, lakini pia Jux atakupatua ya mjengo wake huu ambao uko maeneo ya huko Mbezi Beach. Ni jamaa ambao wamekuwa washikaji kwa kipindi kirefu sana, Juma na Diamond Platnumz, na ndio maana unaona hata Diamond yuko comfortable sasa hivi kwenda kwa Juma Jux nyumbani, wanajiachia na nini, na hii sio mara ya kwanza. Kuna siku moja pia ilitokea Diamond akaenda kumtembelea Jux nyumbani kwake, kuna baadhi ya vitu alifanya na nini, ilikuwa ni kuenjoy, kula good time na vitu vingine. Kwenye hii video pia nimemuona Marioo ambaye naye yupo, alikuwa hapo na Jux. So Diamond Platnumz na timu yake wame pull up hapo kwa Juma Jux kwa ajili ya kuenjoy, au vipi? Ni kitu ambacho kikweli kinavutia sana kuona upendo huu baina ya wasanii, lakini pia namna ambavyo wamejipanga. Jux yuko vizuri sana, ndio maana yuko comfortable sasa hivi hata kualika wageni nyumbani kwake, kwa sababu ana bonge moja ya mjengo wa kifahari kabisa. Ila kitu ambacho anasisitiza ni kwamba wanaoalikwa hapo ni watoto wa kike tu na sio madume ama wanaume. Anyway, una mtazamo gani? Nitakuachia uangalie video hii, lakini pia uweke maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments. Make sure una subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Juma, God fucking damn it, bro. You already know. Africa boys in the fucking building, bro. You already know. Okay, kwa so tunaruhusu watu kuja lakini hatutaki wanaume.
Wanaume haruhusiwi.
Wanaume haruhusiwi au mademu tu. Bwana, after party inafanyika hapa kwa Jux Juma.
Out here. Pull up, pull up, pull up.
Bana, ngoja kwanza, ngoja. Watembeze, watembeze. Jux. Watembeze kwanza ngoja.
Yo. Bwana, we out here, we out here after party. Hapo mlango wa pili huo. Moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja. Hapo. Yeah. We got Vash Layer. Out here. International DJ.
Yes, up. We already here.
Inside the house. Hapo kwenye parking nini? Magari yako shazi. Location ushaijua, ushaambiwa. Usiseme hamkuambiwa. You see the house?
Yeah.
My Jixie.
Out here, man.
What it do? Ray, Ray. Tumechoka. Simba is right here.
Saa 7 hii, kwa nini sichoke?
Kutoka chooni kwenye choo cha Juma Jux ndio kukojoa sasa hivi.
Nitapambana vipi na muda kaka?
Kabisa.
Nitapambana vipi na muda?
So we here, we gonna party here and like kama mwanamke mzuri lakini sio kwa sababu yangu mimi na mpenzi wangu. So it's not for me. Lakini African boy. Kama wewe ni African girl, tunakukaribisha kuja hapa kwa Juma Jux. We have after party now. Let me take my shit. Okay. Kama wewe ni African girl, tunakukaribisha hapa kwa Juma Jux.
Ni bovu hivi.
Naambia kama wewe ni African girl, tunakukaribisha African boys, tumekaa hapa tunakusubiria.
Ladies only, please.
Ladies only, hatutaki wanaume humu ndani. UTI zinatosha. Manake.
Ladies only.
Bana wewe bana inatosha wakati ya wali.
Bwana connect muziki.
We out.
Alafu leo akaleta chupa za NS.
Simba is right here.
Saa 7 hii, kwa nini sichoke?
Kutoka chooni kwenye choo cha Juma Jux ndio kukojoa sasa hivi.
Nitapambana vipi na muda kaka?
Kabisa.
Nitapambana vipi na muda?
So we here, we gonna party here and like kama mwanamke mzuri lakini sio kwa sababu yangu mimi na mpenzi wangu. So it's not for me. Lakini African boy. Kama wewe ni African girl, tunakukaribisha kuja hapa kwa Juma Jux. We have after party now. Let me take my shit. Okay. Kama wewe ni African girl, tunakukaribisha hapa kwa Juma Jux.
Ni bovu hivi.
Naambia kama wewe ni African girl,